Hapo tumetoka kumzungumza msanii kama Zuchu Foby kwenye hatua ambazo anazifanya na hatua zake zimekuwa kubwa.
Yeah.
Wewe umeshiriki wimbo wa kuhamasisha Watanzania pamoja na East Africa kwa ujumla ama Afrika kufuatilia mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika tayari. Na bahati mbaya sana hatuja kuona kwenye hizo chances za kushiriki kwenye ufunguzi hata kwenye kufunga hizo show. Zuchu ameshiriki pale Kenya. Kulikuwa na request za kufanya remix as wasanii kwa sababu wewe umefanya kitu kikubwa naye amefanya kitu kikubwa, lakini yeye hana ngoma maalum ya kuimbia yale mashindano. Mchakato ulikuwaje na mapokezi yalikuwaje yale ya kushiriki remix ya pamoja?
Of course ile mi ni kama nilikuwa nimeiandika tu kama yani sijui unanielewa watu, yani natamani watu wajue roho yangu mi ilivyo. Mi natamani yani kwa mfano umeona labda kuna mafanikio ambayo yako mbele yetu. Fanikio hili moja afu si tuko wawili. Mi nitakwambia wewe tangulia, enda kafanikiwe kwanza. Kwa sababu mimi I know myself. Mara zote nimekuwa nikiwaambia hivyo watu, mi najijua mwenyewe. Nafahamu nilikotoka, nafahamu wapi nilipo, wapi nakoelekea. Na ndio maana utakuta mimi ni mtu ambaye labda nalalamika sana, yani labda unakuta naandika nini, labda naweza tu nikashare na rafiki zangu kwamba bana hichi kitu ilipaswa kuwa hivi lakini imekuwa hivi, but let's go forward. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na michakato mbalimbali na sitosema vitu vingi sana, lakini mimi ni mtu ambaye huwa naona mbele sana.
Foby, ni kama vile ili jibu unaweka kisiasa sana.
Sikuambiwa.
Mimi
Hapana.
Jibu la kisiasa likoje?
natamani kujua jibu la kisiasa, yani mtu aje kwenye point kwamba bwana nilimuomba hakunijibu, ama nilimuomba alikataa, ama sikumuomba niliandika tu kwenye social media.
Anazunguka. Of course yes, yani ndo nilikuwa naelekea huko kwamba mimi niliandika kwa upendo. Unanielewa, sikumcheki labda personally, nimcheki labda bana just do this, hapana. Lakini niliandika kwa sababu siku hizi media zina nguvu sana. Unaweza ukamwambia mtu kitu personally akaona hii nini, umeelewa, lakini akiona mtandaoni anaweza akastuka. Na uliona ile post ilikuwa na comments nyingi sana, zaidi ya 100 na ngapi, umeelewa, si 200 mia ngapi huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa natamani yeye afanye ili akaue, kwa sababu moja ya sehemu ambayo wimbo umekuwa na streams nyingi na kutumika ni
Lakini hakikufanyika.
Kenya, definitely.
Kenya.
Ni kweli.
Umeelewa,
Yeah.
Yeah.
inafuata Uganda, inafuata Tanzania, inafuata USA.
So hii tuite kwamba hakuna support, hatupeani support wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea hata kama hajafanya remix lakini wakati ana perform pale basi lipigwe goma la Foby na aseme bwana chuma ya Foby kutoka home. Ndivyo ambavyo upendo huwa unasambazwa.
Ni kweli. Yani kwa mfano mimi ninge labda kuna kitu ningefanya, ingekuwa mimi labda ndo nimepata nafasi. Yani mimi ndo mwanamuziki ambaye nimepata nafasi.
Ungekuwa Zuchu kwa namna hiyo.
Yes. Ama ningekuwa Rayvanny ama ningekuwa nani. Umenielewa? Labda kuna kitu ningeweza kufanya kwa sababu the song was so nice. Yani ilikuwa ngoma kali sana.
True.
Umenielewa? Na mimi siwezi kusema vitu vingi, lakini nimeongea na watu wa kafu wengi sana na nini na vitu kama hivyo, umeelewa? Kupitia ule ule wimbo. Lakini mimi nitaendelea kuitumikia nchi yangu, kuiondolea aibu, kwa sababu ndio wimbo pekee ambao ulikuwepo.
Yeah.